Zaidi ajabu kubwa, Yesu atakuja na tutamwona. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Praise the Lord, let the earth hear his voice. Praise the Lord, praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give him the glory, great things he has done.
Bwana asifiwe. Hata kama wewe si mtu ya kanisa, Bwana asifiwe. Sasa tunashukuru sana my daughter, wewe ni daughter wangu. George ni brother wangu. In fact, you should be younger than me. Nikijichocha tu nafikiri mimi mzee kwako. I want to say a few things, but first things first. Let me ask everybody here. If you forgot your license ya kuendesha gari nyumbani na unaendesha gari kwa barabara, alafu ushikwe na polisi, nauliza utashindwa kuendesha gari juu umesahau license ama lazima ukuwe na license ndio uendeshe gari? Si lazima ukuwe na license, ndio? Very good. So si lazima nivae suti ndio nihubiri, sawa? Nafikiri mnashika. Sasa usianze kusema oh, amevaaje nini. Biblia iko hapa, so si lazima nivae suti, sawa? Nafikiri hapo tumeelewana. Hiyo mada nimeua. Sawa. I want to say one or two things about this ceremony, and I'm a lawyer by birth and by practice, so be sure that nitamaliza haraka for the sake ya chakula. Hiyo hata msiwe na wasiwasi na hiyo part, hiyo I have you covered, sababu lazima tukule. Na tumeshukuru George kwa kutuandalia. I was coming to the gym the other day, the other week. He told me that this ceremony, he reminded me last week on Thursday ama Friday. Then nikamwambia ni sawa, tuwe tunakutana hapa on daily basis nikija kunyanyua vitu. Sasa sikizeni, unajua pastor pia si lazima ukuwe na life. Si ati ukiwa pastor sasa na kasuti hapa ni. Hata na pia ukivaa kasuti kanatoshea, unaona? Kanashika shoulder. Sio unavaa suti unakaa kama hanger. Usiona mtu anavaa suti inakaa kama iko kwa hanger. Shoulder hakuna, huna chest. Hiyo si poa. Unaona pastor anakaa poa. Hata mshirika akitaka kuweka ngumi ana think twice. Unajua anaweza kutupa ngumi ukamuvaa. Acha niache ujinga. Bwana asifiwe sana. Now listen to me. There are so many of our young people, after they leave home and they get freedom outside of their father and their mother or outside of their home, they tend to fail or to stop associating with God because God is associated mostly with their parents. If you ever make that mistake, utakuwa na shida sana. This is the reason why I'm saying this, that there are so many of our young people ambao because they have gone and associated with other young people, inakaa ni kama uko nyuma ukiassociate na Mungu, unakaa kama mtu wa chini, because people have designed this world in a different way. Kuna things that are seen to be high and things that are seen to be low. Do you know that the greatest prophet in the Bible is John the Baptist? And John the Baptist alikuwa anaishi msituni akikula nini? Nzige na asali, but heaven considers him the best, the greatest prophet. So the greatest person amongst us is not a person mwenye amesoma sana ama ameonekana sana. The greatest person amongst us ni mtu mwenye ameona Mungu kwa maisha yake na amegundua kwamba si dunia ndiye ina define yeye. My daughter, if this world defines you and you base your definition on how the world delineates you, you are lost. You must at all times look at yourself, give a proper evaluation of who you are, and then live according to the purpose that you think umeletwa kwa hii dunia kwayo. But ukienda ati kwa sababu sijui my friend anafanya hivi, I can see kuna watu hapa, they are friends wenye wengine wamenyoa nywele, kuna wengine wanavaa vipuli, wengine wameweka nywele za kununua, wengine wameweka rasta, wengine kila mtu ameweka yake. But the truth is this, hizo vitu zote hazidefine mtu. Definition ya mtu ni ndani. Je, purpose unayoishi kwa maisha yako ni gani? So as you pursue all this excellence, just know something, that when Jesus was nailed on the cross, there were three things that were put there. It was just one, but it was one in three. Listen to me. Waliweka hapa juu ya kichwa chake Jesus of Nazareth, alafu wakaweka the King of the Jews. Alafu hao jamani wajanja wakaiweka in three languages. Wakaweka in Latin, in Hebrew and Greek. Do you know why iliwekwa in those three languages? Number one, iliwekwa in Latin because they were the rulers of the earth. So Latin meant that it was put or rather written in the language of the strongest people on earth. Number two, it was written in Greek. Greeks were philosophers meant to preach or to talk to those who were philosophers on earth. Watu wenye wamesoma, it was a golden language of those who were learned. It was also written in Greek to refer to those who are in religion, or rather religious people, because Greek was, I mean, Hebrew was a language of religion. Now listen to me. It also meant this: Jesus is king to those who are in power, number one. Jesus is king to those who are learned, and Jesus is king to those who are in church. If Jesus is not king in your life, those who are under you are a suffering lot. You can imagine where you are. There are so many people who depend on you, and in fact, they have even put their lives in your hands. If Jesus is not king in your life, you will mess them. You will actually mess them. That's why we have so many pastors, but Jesus is not king in their lives. Ndio unaona kuna discrepancies in so many churches. Does that make me popular? That doesn't. But that is the truth. Point number two. I only have 3 points. Point number two. Because you have made yourself able, or rather let me say this, because you have shown your ability. You remember, the word responsibility are two words put together, response and ability. When you respond to your ability, you are counted as responsible. When you fail to respond to your ability, you are counted as irresponsible. So if you respond to your ability the way you have done in this graduation, then there is something that is going to follow you. One of those things is this. Ability attracts opportunity. When you are able to do something, opportunities come your way. Ability attracts opportunity. Kama saa hii kuna watu wenye wamecheza boli World Cup, matimu zinawatafuta. Kuna kijana anaitwa Gakpo wa Netherlands, Real Madrid inamtafuta. Of course timu ya pesa Manchester United inamtafuta. Asante sana. Utakula mara mbili. Sasa listen. So what does that tell you? That because they show the ability and responded to the ability, opportunities will come. Let me tell you something else. Ability attracts ability. When you show ability, other people with ability get attracted to you and they want you to associate with them. And that, let me tell you, you can be successful in life just by associating by other people with ability. My last point on that point. Sababu niko na ya mwisho. Listen to me. Ability attracts opportunity, but there is a but. As ability increases, so does the power of attraction. When the ability of Joseph to interpret dreams increased, That guy alikuwa na more attraction. He became the second in command to the economic future of Egypt. Why? Because he responded to his ability and his ability increased. But do you know that Joseph's ability did not just increase because alikuwa na interpret dreams? Hapana. His ability increased because the Lord was with him. Biblia inasema, and Joseph was brought down to Egypt. That 9 verse 1 Genesis. And Potiphar, an officer of Pharaoh, bought him of the hands of the Ishmaelites who had brought him down thither. Verse 2. And the Lord was with Joseph, and he was a prosperous man. Verse 3. And when the Lord blessed Joseph, Potiphar favored him. So he got favor out of Potiphar because the Lord was with him. It is only a foolish person who lives on this earth thinking there is no God. Imagine uishi ukiona hakuna Mungu, alafu akwe. Hamjanielewa. Yaani uishi ni kama hakuna Mungu kwa hii dunia, alafu mwisho ukutane na yeye, utakuwa aje? Ile ujinga yako yote itaishia hapo. Kiherehere yako yote itanyongea hapo. Usiishi kwa hii dunia, my daughter, as if there is no God. I know we have friends wenye saa zingine wao wanaona, hata wewe. Unajua SDA saa zingine tunakaanga ni kama Wakristo sana, ni kama tunaona mbinguni hivi. Sasa watu wanatuangalia, anaona si mungeacha alafu nimalize alafu muangalie hiyo WhatsApp. Sikia. Nikimaliza tu by the way nitawapea nafasi msikie. But hii ni point kali, inawahusu nyinyi. Sometimes we work with friends and some friends think we are too Christian. Because sisi wa SDA tuko na injili ya Kaini, tunakula, mnajua vyakula ya Kaini? Tunakula minji, tunakula kafechi. Nini ingine msifanya mjui kitu tunasema yellow beans, chapati brown, nduma, nini hiyo? Soya, so, kama tuwezi taja soya utaumwa na tumbo. Nini ingine? Kuna vitu ambavyo tunakuwa associated nayo. Na matunda. Kwanza melon lazima ikuwe kwa budget. But I can tell you this for free. People who really follow God actually appear queer. People who don't follow God appear as in they are fashionable. But people who really want to follow God na wenye wanampenda Mungu, when you look at them wanakaa queer. But that queerness does not mean really you are queer. You are just different. That queerness means you are yourself. You know that you have a God in heaven. Me, I'm speaking from a mbali, mimi nilitoka ni mbali bana. Hakuna mtu hapo amefanya dhambi kuliko zangu. I'm serious. I was a cop for a long time. I worked in the flying squad in this town for a long time. Nilifukuzana na wezi hapo. Wewe unafikiri nilifanya nini hizo siku zote? Hii mainjury mnaona kwa mikono yote, unafikiri ni za nini? Mambo mengi tu. But saa hii mimi ndio nawahubiria. Na masomo yenu mingi mimi ndio nimesimama hapa. Hamjanielewa. So what am I saying? Those days I was fashionable, but when I knew Jesus, nikajua hapana, kumbe I was stupid. I was just foolish. I just thought hii ndio kuwa fashionable. No, it's not. Knowing God is fashionable. This is my last point. Hii kila mtu asikize, but I'm particularly addressing my daughter. I want this world to teach you hatred. I want this world to teach you hatred to the extent that when you find love, keep it. Sasa hiyo point nimetoa mbali bana. Hakuna hata amen bana. Sasa nimeikoin hivi nimeileta na kizungu. Imagine karao anaongea English. Hata nyinyi mnaona hiyo ni maajabu. Listen to me. I want this world to teach you unkindness. So that when you get kindness, you hold fast to it. Many people who have never suffered anything have never developed character. Character is developed by those who have suffered something. Many of our children have enjoyed spiritual blessings, so they have a sense of entitlement. But when the rubber meets the road, they fall short. I want to tell you something. You rather, when this world, kila kitu inakuface. My brother aliquote Jeremiah 29 verse 11. But do you know the Genesis ya hiyo story? God had taken himself, the children of Israel, into Egypt. Na akamwambia endeni huko.
Sababu mmekuwa vichwa ngumu, shingo najaribu kupindua mnakataa. Endeni Egypt under Nebuchadnezzar. Ukianza from verse 1. Alafu akawaambia sikizeni, na mrudi hivi karibuni. Muende muoe huko, mpande, mjenge nyumba, mfanye kila kitu, mpeane watoto wenu. Kama mtu anakuambia upeane mpaka watoto wako kuolewa na ni hii rika, inamaanisha unakaa muda gani? Sasa wakawaambia Mungu, basi hata hutupendi, si useme tu tunaenda kufa. Ndio Mungu anasema kwamba I have good plans for you. So Mungu anasema I have good plans for you when wakati hata anakuingiza kwa shida na ndio unaanza. So it means kwamba suffering is not necessarily negative. Those things you'll face in life. There are people at your workplace who will hate you for nothing. Hata ukitembea kwa maji wanasema anaamsha vumbi, anaamsha vumbi. Wanatembea juu ya maji. They hate you for nothing. Kuna mtu hata akisikia sauti yako anaboeka. Anashindwa, nimesikia nani anaongea hapo? Huwezi nyamaza. There are people who will hate you for nothing. But can I tell you something? You grow out of it. You grow out of reacting to those who hate you. What you do is, there is a better way. There is a better way on this earth. You do not need to react to them. Wacha wachukuchukie, lakini wanakulisha. Wanakulisha. Unaishi kwao. So unakula akili yako. Hiyo ndio story. As long as God has kept you, thank him. And in all situations, wewe shukuru tu Mungu. God atafungua njia yako ikae. Excellence is not found in just sitting down, my daughter. You must study again. Usituambie hapa tunajua mimi nilisoma niko na hatujui hiyo. Excellence haijui hiyo. You must go back to school. Hii tunasherehekea hii is nothing, my friend. Watu hapo wako na masomo marefu. Hawana kazi, wanang'ang'ana na biashara. So, what am I telling you? Rudi shule kama bado akili yako iko shule. Ile siku utapatana na mtu hana kifua kama yako, nafikiri unaelewa. Na kama hapo naye ni ya chini. Kama utapatana na mtu akona kifua kama yako, hana kifua kama yako. Mindset yako ukipata watoto ina change hivi. Because priorities zina change. Na hiyo siku ndio hata hao, unaona marafiki zako uko nao, hamtaongea kila siku. Acha hiyo urafiki mko nayo hapa. The moment you get married, kuisha wewe story, sasa kila kitu ina change, you start focusing on other things to develop your family, not them. And if you have bad advice from some of these friends, achana nao. Yesu alisema afadhali uende mbinguni bila mkono. Mimi nilitupa marafiki kwani wangapi? Na unajua, acha niwaambie kitu, si lazima utupe marafiki. Start living right, they leave you. Hiyo tu ndio challenge. Unajua kwa nini mnasikizana mpaka leo? Maybe you're not living right. Mnafanana. So wanaona wakuje karibu. So start living right, then you will see watu wana fall off wenyewe. Maisha ya Ukristo haina urafiki mwingi, lakini rafiki wengi pia ni baggage. Mara sijui nini, mara nyefu nyefu hiyo yote ni saa ngapi? Acha hata wewe uenjoy maisha yako kwa kufanya vitu zako. Kila mtu mwenye ako hapa, sikizeni kitu niwaambie. Nyinyi wote Mungu anawapenda. Na kila mtu Mungu amempea purpose yake kwa hii maisha. Usije ukapotelea kwa hii dunia uking'ang'ana na vitu zenye hazina maana. Focus kwa vitu za maana. Ukifocus kwa vitu za maana, Mungu pia analeta opportunities ya vitu ya maana kwako. Lakini ukifocus mind yako kwa vitu haina maana, Mungu pia analeta, Mungu pia anakuhepea. So shetani anakuletea vitu yenye wewe unafikiri ni za maana. Hivyo ndio utapotea na one way. Ni kama mmeelewa hiyo point. God gives opportunities to those wenye wanataka pia kukua unordinary. Ordinary people do not reach high status. So stop just discussing about people, about hair, about makucha. Start discussing about things that actually mean something. May the Lord bless all of you. Unaweza simama tupate ombi, alafu nitaombea mpaka chakula. Haya, tuinamishe vichwa tuombe. Mfalme wetu na Baba wetu mtakatifu, leo na hata milele tunalisifia na kulitukuza jina lako kwa rehema ambazo umetukirimia bure sisi waja wako. Asante kwa kutujali nafasi hii tukaja kusherehekea ushindi wa mtoto wetu. Na hivi tunamkabidhi mikononi mwako tukiomba ukatembee naye na ukamshike mkono.
Mambo yote ambayo ananuia kuyatenda ambayo wewe umempangia Baba yakaweza kupita. Kama kuna lolote ambalo shetani anampangia, tunaomba ukamnusuru na ukamzingire na ua la malaika likamuokoe kutokana na vitu ambavyo shetani amempangia. Nyosha mapito yake, muonyeshe njia asije akakusahau akifuata vitu vya dunia hii. Hebu akatafute kwanza ufalme wa mbinguni ili wewe ukamwongezee utajiri wa dunia na hekima. Mpe uwezo wa kujua kwamba maisha haya ni magumu, asije akaona kwamba pengine tu vile amepata amefika sasa inatosha. Hakuna kitu cha tosha dunia hii, kwa sababu hekima utafutwa kila uchao. Bariki hata marafiki zake, ili wao watu pia ambao watasaidiana kimaisha, na kazi anayoifanya ukamsimamia, ukampe kibali mbele ya kiti chako cha enzi na mbele ya watu. Na siku nyingine tutakapokutana, jina lako litukuzwe kwa sababu ya maisha. Pia wanapoendelea kusoma, mmoja karibu amalize, naomba kwamba pia ukatupe nafasi tukasherehekee pia ushindi tutakaotuonyesha kutoka kwa kijana huyu, pamoja na dada yao mdogo Angel, pia ukambariki katika maisha yake, ukamuongoze pia akakujue wewe, na wote wakaishi maisha ya kukutukuza, ili wasije wakakusahau hata siku moja katika maisha yao. Naomba George na mkewe, hawa watu wamekuwa marafiki zetu, maswahiba wakubwa sana, na kuomba kwamba ukaendelee kuwashikilia katika maisha yao ambayo wamo sasa, na ukawape uwezo wa kukutukuza wewe katika siku zilizosalia, kwa sababu sisi ni wazee, tunangoja kwamba hata tukiondoka tuondoke katika jina la Yesu. Baba, tunaombea kila mmoja pamoja ushahidi kwamba wanatupenda. Ninaombea kila mmoja kwa Mungu wetu, usimsahau. Utakapokuwa unakuja mawinguni, usisahau hata mmoja. Sote tukawa tumebadilisha mawazo, tusibaki kama wajinga tuchomeke kwa hii dunia. Tupe hekima ya kukutafuta wewe na tutoe vitu vya shetani vya dunia hii, tukaangaze macho yetu kwako. Asante kwa rehema zako. Tunapoenda maamkuli, bariki chakula chetu na ukabariki yule aliyekitoa ama wale waliokitoa, na chakula hiki kiwe cha manufaa katika miili yetu. Na tutakapokuwa tunaondoka hapo kwenda manyumbani, nenda nasi na tubarikie katika siku zilizosalia katika maisha yetu. Sifa na utukufu zikurudie. Jina lako liinuliwe milele na milele. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, kila mtu aseme amen.
Asante sana. Lakini tumefika mwisho. Lakini kama kuna yote yule anataka kuona Faith kando, kama kuna kusalimiana kwa njia ile tunaelewa, zawadi ama anything like you want to give her, you can do it now. But for now, you want to have a bite hapa nje, and then from there we will disperse. Maana tutakuwa na mambo mengine tena, hivi tumemaliza. Kwa hivyo muwe huru. Just feel at home. You can have something from outside here. Bite and we go, tufike nyumbani mapema. Asante.
Vile ndugu yangu amesema, kuna huenda ulibeba ka gift ya Faith. So sijui kama I think let us eat first, isn't it? Because we are coming back, tukikula, tukishamaliza kukula, we can spare around 5 minutes for gifts. So kwa kuserve chakula, I think, where is the water, brother? Maji, kuna wapi? Ama najua hapa ni shule nataka tuweke. Tuzoee maji ile, unajua mimi nimetoka huko nyumbani kidogo, tunasema maji. And we are requesting kids, young ones who are within us, watoto. Watoto watoke nje waserve us. Our tables, I don't know whether enough for us to eat. Tuta request maybe watupatie more tables so that staff tukikula. There is more space outside, more space here. We can serve ourselves comfortably. Tukule ndio turudi tuende hiyo kipindi ya zawadi kidogo after tumekula. So enjoy your lunch. Enjoy your lunch as we celebrate.
Wewe mzee. Judge.
Nyinyi wazee sasa wa kijiji. Judy sikuje ukae badala.
Unajua kupiga mapicha nini kabla?